Mtazamaji, tunaambiwa taarifa ya Levina Kateule ipo tayari na inahusiana na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Tate William Ole Nasha amesema serikali ya Tanzania na Korea zimedhamiria kukuza uchumi wa wananchi kwa kutumia sekta ya kilimo hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Uzinduzi wa chuo cha kilimo na ufundi cha Borigaram kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam unafanyika katika kipindi ambacho serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli ikiwa na dhamira ya kujenga uchumi wa nchi kupitia sekta ya viwanda na kilimo. Katika kuhakikisha dhamira hiyo inatekelezwa kama ilivyokusudiwa, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Korea wameanzisha chuo cha maafisa ugani watakaojikita katika mazao ya mboga mboga na matunda, kama anavyoeleza naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Tate William Ole Nasha katika uzinduzi wa chuo hicho.
Serikali ya awamu ya tano kati ya masuala ambayo imewekea kipaumbele ni hili. Tunategemea kwamba ajira zitapoendelea kutoka za TAMISEMI, sehemu kubwa sana tutaelekeza katika maafisa kilimo, kwa sababu kimsingi kama tunataka tuwaendeleze wakulima wetu ni lazima kuwe na watu ambao watawasaidia kuweza kufahamu kuhusu teknolojia mpya za kufanya kilimo ambacho kina tija. Kwa hiyo tumewekea mkakati kwamba katika hii miaka 5 tunahakikisha kwamba hilo pengo la maafisa ugani ambao hawapo kwa sasa tunahakikisha kwamba tumelitatua.
Balozi wa Korea hapa nchini Song Gin-yang amesema mitaala ya masomo katika chuo hicho itasaidia kuzalisha wataalamu wa kilimo walio bora katika soko la dunia.
그리고 상수도도 들어올 거고, 그 다음에 여기에 계시는 지역 주민들에게 새로운 희망의 빛을 전달할 겁니다.
Pia naamini maji yatakuwepo, umeme utakuwepo, maana nuru ya maisha itapatikana kwa kupitia chuo hiki.
Akitoa salamu za shukrani, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandaliwa amesema licha ya chuo hicho kuahidi kutoa wahitimu wa stashahada kwa wanafunzi kuchangia kiasi kidogo, amewaomba kuongeza madaraja ya elimu, huku mkuu wa chuo hicho cha Bugiarimu Joseph Ndunguru akieleza manufaa ya chuo hicho kwa majirani wanaozunguka chuo hicho.
Sasa niwaombeni tusiishie hapa hapa. Leo hii tunasema tunaanza kutoa elimu kwa level ya stashahada. Kuna watoto wanataka shahada pia. Kwa hiyo kama itawezekana, mkiweza kutusaidia kusogeza mpaka tukaanza kutoa shahada, lakini hata shahada ya uzamivu itakuwa ni jambo jema na jambo zuri zaidi.
Kwa hivyo sisi vivi tutasaidia kuongeza namba ya wananchi wa wataalamu katika fani ya ugani. Na vile vile nia yetu kuwa tutawafundisha vile vile wakulima na vijana waliokuwa sehemu hizi, kusudi naye uweze kujua, kusudi vile vile baadaye wanaweza kujifanya kama wanaweza kufanya kazi ya ugani kwa kuwafundisha wengine.
Chuo hicho cha kilimo cha ufundi kinachodhaminiwa na Wakorea wa madhehebu ya Budha, ambacho katika uzinduzi huo wamechangia shilingi milioni 80 kwa ajili ya uendeshaji wa chuo hicho. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.